Bwana Barsisi yule pamoja na kukataa sana kwa muda mrefu, lakini alilazimika kukubali kukaa na yule binti. Kweli baada ya kukaa na yule binti, ikawa Ibilisi anatembelea yale mazingira, anatembelea yale mazingira. Pale Barsisi anapotaka kumtibia analeta upepo, basi akishaleta upepo zile nguo zinafunuka, yule shekhe anainamisha uso namna hii, lakini anaona baadhi ya mwili ya yule binti kwamba yeye katika maisha yake hajaonapo mwanamke mzuri kama yule. Subhanallah. Na huu ndio mtihani. Macho. Mtihani wa kwanza ni macho, kutazama. Kutazama ni moja katika mtihani mkubwa sana. Ukishaona hivi basi moyo utasema kitu, mdomo nayo utatamka, mwisho mambo mengine yataendelea. Mwenyezi Mungu atuepushe na hali hiyo. Lakini kwa kweli kujikinga na kujizuia na vitimbi vya wanawake ni kazi kubwa sana, inahitaji msaada wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mzee yule akawa anaendelea kumtibia wiki ya kwanza. Sasa Ibilisi anaona mbona hapati ile njia yake, mbona huyu hashawishiki. Kweli akamtibia takriban wiki moja, akapona. Wazee wake wakaja kumchukua wakamrudisha tena nyumbani kwake. Mfalme yule akakaa takriban wiki mbili tatu, Ibilisi akaona hapana, lazima afanye tena namna kubwa kuliko, akaenda kumtia maradhi hata kuongea sasa ikawa haongei. Subhanallah, jamani, shetani ni kiumbe mbaya sana. Akahakikisha kwamba anaumwa sana ili aweze kukaa sana. Mfalme ana imani na yule Barsisi, ikabidi arudishwe tena kwa mara ya tatu. Baada ya kurejeshwa tena kwa mara ya tatu, akapelekea sasa akae kwa muda mrefu sana. Ulama baadhi ya mufasiri wanasema alikaa sio chini ya siku 40. Sasa imagine, fikiria wewe unakaa na binti na wewe ni mwanamme, tena wanaume wa zamani, sio wanaume sisi, wanaume wa zamani wenye nguvu zao. Mwanamme mmoja ana uwezo wa kuwakabili wanawake zaidi ya watatu wanne wakati mmoja, sio sisi. Mwanamke mmoja tu imekuwa tunakuwa tunatoa tarehe. Matatizo mazito sasa hivi. Leo hata wake zetu wanafikia kwamba wengine tunababaisha babaisha katika maisha ya ndoa. Kama matatizo hayo unayo bwana, na shetani amekukaa vizuri, basi uhakikishe unapata suluhisho la tatizo lako hilo. Na suluhisho ni jepesi sana. Qur'an al-Karim, dawa zilizotajwa na Qur'an al-Karim ni sehemu nyepesi sana ambayo unaweza ukatokana na tatizo hilo. Barsisi akawa anashawishiwa na shetani. Baada ya kushawishiwa na shetani, ushawishi ukamzidi Barsisi, mwisho akamfanya mkewe. Maanake akafanya tendo la ndoa, kwa maana tendo la zinaa, akamzini yule binti. Na kama unavyojua shetani anavyopamba, anavyokupambia jambo. Barsisi na yeye alikuwa ni mcha Mungu, alikuwa padre, mambo ya mapenzi hayajui, na yule mtoto bado mtoto mdogo mchanga kabisa, damu inachemka, akawa anamuonyesha mambo mazito. Barsisi kapagawa. Alipopagawa bwana Barsisi, mwisho wa siku bwana mimba imejaa. Subhanal Maliki al-Quddus. Baada ya kupata mimba tu yule binti, Ibilisi akaja tena akamwambia, ndugu yangu, wewe hapo ulipo heshima yako imevuka au imevuliwa nguo. Mimi nataka nikupe njia nyingine ambayo sasa utaifanya njia hii na utaepukana na aibu hiyo, kwa sababu hii mimba ndugu zake watakuja kumuona kwamba ana mimba, na huyu binti alikuwa bikra, wewe ndio umemfanyia mambo haya. Sasa shauri yako, chagua kuja kudhalilishwa uwawe hapa au nikupe mbinu. Barsisi wakati ule amekuwa na huzuni, amehamaki, ndipo akamwambia, haya, nipe njia, na usisahau kwamba huyu anayetoa njia ni sheitani. Inna shaitana lakum aduwu fattakhiduhu aduwa. Shetani anampa mbinu Barsisi. Ni mbinu gani? Akamwambia, mimi ninachotaka kukuambia, huyu binti we muue kimya kimya, kisha ukishamaliza kumuua mzike kimya kimya, alafu singizia kwamba aliaga yule binti kwamba akarudi kwao. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Ndio maana ndugu zangu, ukiangalia sana Qur'ani al-Karim ikizungumzia dhambi ya kuua, Kisha inafuata dhambi ya zinaa. Sana sana ichunguze, nenda katika Suratul Al-Furqan, ukiangalia ile wa ibadur rahman, nenda nenda nenda, wala yaznun, utakuta wala yaktuluna, utakuta kuna kipengele kinapotaja zina kinataja kuua, kwa sababu mara nyingi mzinifu anakuwa na kipengele cha uuaji. Subhanallah. Mzinifu anaweza akazini muda mrefu, lakini akishapata mtoto anasema mtoe. Kwa unakuta kwamba zinaa imekuwa ni dhambi kubwa sana, kwa sababu mara nyingi inapofanyika zinaa basi na kitendo cha kifo kiko karibu, kwa sababu mtu anaweza akafanya zinaa yake, akishafanya zinaa mtoto akipatikana anaona aibu, pengine labda ni shekhe, pengine labda ni mheshimiwa, pengine labda ana cheo fulani. Kwa hiyo kuambiwa amezaa nje ya ndoa ni kitendo ambacho kitam let down, kitamfanya heshima yake ishuke. Ndipo anapomwambia binti, nenda katoe, nenda katoe. Subhanallah, haya ni katika mambo mazito sana ambayo tunajibebesha. Kwa hiyo Barsisa naye akashawishiwa na shetani atoe, amuue yule binti, akamuua akamzika. Sasa basi shetani yule yule akasema, we kumbe unijui kama mimi ndio shetani ambaye baba yako Adamu ananijua mi nani? Subhanallah. Sababu lazima ujue mtazamaji wangu kwamba shetani bwana, baba yetu Adamu anamjua shetani ni nani, kitu alichomfanyia hata kisahau Adam. Faazallahuma shaitanu anha. Qur'an inasema shetani akamfanya Adam, Adamu ambaye Mwenyezi Mungu amesema ya Adam uskun anta wa zawjuka aljanna wa kula minha ragadan haythu shi'tuma wa la taqraba hadhihi ash-shajarata fatakuna min adh-dhalimin. Qur'an nasema faazallahuma ash-shaytanu anha fa akhrajahuma mimma kana fihi. Subhanallah, Adamu alikuwa na neema nzuri kabisa. Adamu alikuwa na maisha mazuri kabisa peponi. Mpaka Nabii Musa siku moja akawa anamlaumu Adam kwa sababu ya yeye kusababisha kumkubalia shetani, na leo tunapata shida. Pengine kama ni kuzaliwa tungezaliwa huko, pengine labda, wallahu alam, lakini Allah alifanya vile kwa hikma yake. Sasa shetani ambaye Adam alimfanya anachojua mwenyewe Adam, Barsisa naye akaonyeshwa kwamba yule ni shetani, na shetani ana nafasi kubwa katika kumharibia mwanadamu mambo yake. Akaingia katika ndoto katika kichwa cha mfalme wakati amelala, akamuotesha kwamba anachokifanya Barsisa chote kile cha kuweza kumuua mtoto wake mpaka na alipomfukia. Mfalme akashtuka, akaona hii ni ndoto tu, hili ni jambo ambalo hapana, hapana, yule shekhe hawezi kufanya hivyo. Na ndio mwanadamu kamili. Mwanadamu kamili unapopewa taarifa kwanza unakataa. Ndio maana Mwenyezi Mungu asema injaakum fasikum binabai fatabayanu an tusibu qauma bijahala fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Kwanza ujitafakari kwanza, hii habari ni ya kweli, uanze kuichunguza. Mfalme akakaa ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, anaota tena. Alipoota tena, anaota kitu kile kile. Inakuwaje lakini mbona ni hivi? Hapana, akakaa 5, 7, 8, 9, 10, anaota tena, akaona hapana. Sema tikrarul manami, kule kurudia rudia ndoto, laha ibra, kuna mazingatio. Tikrarul manami laha ibra. Wataalamu wanasema ndoto ikiwa inajirudia mara kwa mara usiipuuze. Na wewe nakwambia mtazamaji wangu, ndoto ikiwa inakujia mara kwa mara usiipuuze kabisa kabisa, kwa sababu ndani yake kuna ibra, kuna kitu hapo unaelimishwa katika ndoto hiyo. Basi mfalme akaamua aende kule. Kweli anamuuliza Barsisa, Barsisa anajiumauma tu, mtoto wetu yuko wapi? Anasema sijui aliondoka, sijui wapi. Basi mfalme akapewa picha na Iblis rajim kwamba yuko sehemu fulani. Alipofukua pale, anakuta yule binti tayari anatoa harufu. Subhanal Malikil Quddus. Akachukuliwa yule binti akaenda kuzikwa, akakamatwa Barsisa kwa lengo la kwenda kuadhibiwa. Sasa Barsisa bwana akakamatwa, akaburuzwa, watu akatangazwa muuaji, anajifanya shekhe, hamna shekhe yoyote.
Unajua sisi mashehe bana, ninaposema kwamba kama unavyojua mashehe hatuna bahati, tuna changamoto sana, ni kwa sababu mwanadamu wa kawaida anaweza akafanya makosa, lakini kosa lile lile anapolifanya mtu wa kawaida linakuwa ni kosa dogo, lakini anapolifanya shekhe kosa lile lile linakuwa kubwa sana. Hivyo tujitahadhari sana sisi mashehe, lakini pia wale ambao tunashughulika na mambo ya tiba tujitahadhari sana, tujitahidi sana ingawa la yarfa'u alhadharu alqadar, kwa sababu hadhar haiwezi kushinda qadar, lakini tujitahidi sana kuhakikisha tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala anatuondoshea mitihani mbalimbali. Kweli Barsisa akaning'inizwa, akachukuliwa pale, akawekwa kwenye msalaba, akaning'inizwa, akagongwa misumari. Barsisa kweli anakufa sasa, anaonekana kifo kinamjia kabisa. Pale ndipo alipojitokeza shetani. Hata ukimuita Ibilisi hujakosea. Akajitokeza shetani yule na kumwambia Barsisa, Barsisa, mimi nina njia ambayo nataka nikupe itakayokukusaidia sana. Kama utaniamini basi nikikupa njia hiyo utaokoka na hali anta fihi, hali ambayo upo nayo, hali ya kutaka kufa, hali ya kudhalilika. Wewe nikubalie mimi. Ukishanikubalia katika nitakachokuelekeza, wallah billah tallah, nitahakikisha wewe unakuwa katika mikono iliyokuwa salama. Kumbe ili ilikuwa ni vitimbi vya shetani, na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala anasema, alam ahad ilaikum ya bani adama alla ta'budu shaitan innahu lakum aduwwun mubin. Sikukwambieni nyie wanadamu kwamba shetani jamani ni adui mkubwa. Sasa hebu angalia huyu bwana Barsisa amefanya dhambi ya kwanza. Dhambi ya kwanza ni dhambi ya kuzini. Dhambi ya pili ameongeza na ujauzito hapo hapo. Dhambi ya tatu ameua. Dhambi ya nne subhanahu wa ta'ala, ni subhanallah wa ta'ala. Ma lazima useme subhanallah wa ta'ala, subhanallah. Alichokifanya yule Ibilisi ni kumwambia sasa afanye dhambi nyingine, dhambi hiyo ambayo ni nzito zaidi katika dhambi ambazo tumeambiwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la ta'ata li makhluqa fi ma'siyati al-khaliq. Huna nafasi ya kumtii kiumbe katika kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Ni dhambi gani? Yule Ibilisi au yule shetani akamwambia, ili ukitaka uepukane na hali antafihi, hali ambayo upo nayo, unalazimika unisujudie mimi. Nisujudie mimi, ukishanisujudia mimi nitakuokoa kwa uwezo uliokuwa nao mimi. Angalia sasa hapa, yule ametoka katika ushehe, katika ushamungu, katika daraja ya walii, sasa hivi anakuja katika kumsujudia shetani kwa sababu ya makosa aliyokuwa anayafanya. Na ndugu zangu, unapokuwa kwenye hatia, unapokuwa kwenye matuhuma, chochote utakachoambiwa unaweza ukafanya. Ndio tusiwalaumu hawa watu ambao yakiwapata mazito wanafanya vitu vya ajabu, ni kwa sababu washauri wanakuwa sio, na akiangalia yeye mwenyewe tayari ndio yuko katika wakati mgumu sana, hivyo inampelekea kukubali kila kitu. Shetani ni kiumbe mbaya sana. Shetani Adamu mwenyewe anamjua. Adamu alayhi salatu wassalam, ukimuuliza shetani ni nani, anamjua, na yeye ana maelezo mengi kuhusu tabia za shetani. Anajua sana, ana njia nyingi ambazo anaweza kutueleza Adam kuhusu shetani. Mmoja anasema bifardi khati'atin wa bifardi dhanbin min aljannat akhrajat albaraya fakaifa tatma'a fi dukhulin anta bikhulufin biulufi min alkhataya au kama qil. Kwa hiyo shetani ni kiumbe ambaye hautakiwi hata siku moja kupita siku bila kusema a'udhu billahi minashaitani rajim. Jitahidi sana kumwepuka shetani kwa kupata dua mbalimbali, kwa kupata dawa mbalimbali, lakini jitahidi sana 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 kufahamu kwamba shetani ni, yani sijui niseme ni mtu mbaya, seme ni kiumbe mbaya, lakini jua tu kwamba shetani ni kiumbe mbaya sana. Ndipo alipomwambia Barsisa amsujudie. Barsisa akamwambia sawa, Unataka mimi nikusujudie? Na kusujudiaje? Wakati mimi nimefungwa na ning'inia namna hii, mimi nimefungwa hapa na kusujudiaje? Akamwambia hata ukiishiria tu ukafanya hivi, kwa maana unasujudi, inatosha. Barsisa alipoona yuko katika hali mbaya, akaona labda akifanya kitendo kile kitamsaidia. Wapi mimi niseme hakikumsaidia. Alipofanya akasema, inni bari'un mink inni akhafu Allah rabbal alamin. Eti Ibilisi shetani anamwambia, hilo swala la kusujudiwa mimi hata sipo. Tangu lini mimi nikasujudiwa? Utakuwa msujudie Mungu wako na sujudia mimi? Inni bari'u minka. Yule akamkimbia na shetani akawa hana ukaribu naye tena. Tayari Barsisa amefanya dhambi nyingi, pamoja na dhambi ya kumsujudia kiumbe. Barsisa alikufa katika hali mbaya sana. Tunajifunza nini katika simulizi hii? Tunajifunza kwamba kwanza tunatakiwa mara nyingi tufanye ibada, lakini pili tuwe na tahadhari sana. Tatu, hasa sisi tunaofanya kazi ya ushehe au kazi ya kuwahudumia watu, yani kazi zile za kiheshima, kwamba watu wengi wanakusikiliza, watu wengi wanakuheshimu, unatakiwa wewe mwenyewe uwe na tahadhari sana, yani ujichunge sana. Lakini hasa katika mambo haya mabinti binti, hatujitahidi sana kujichunga, kwa sababu vitu kama hivi vinashusha sana heshima sana. Ndio maana nasema hasa si mashehe kwanza ni watu ambao hatuna bahati sana. Kwa hiyo wewe mtazamaji wa channel ya Tawalani Online TV, ikiwa unasumbuliwa na mashaitani, kama mashaitani yalomshawishi Barsisa, lakini au mashaitani mengine yanakunyima amani, yanakutesa, yanakusumbua, basi unatakiwa upitie namba ambazo zinapita kwenye skrini yako uweze kuwasiliana nasi, tutakusaidia kwa vile ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuwezesha namna ya kuweza kukusaidia. Zipo aya ambazo zimemtaja huyo shetani mara 88 ndani ya Qur'an. Aya 88 zimemtaja shetani. Aya hizi tunaweza tukazitumia kwa ajili ya kumpiga huyo huyo shetani na kuhakikisha anaondoka na hawi karibu na wewe. Allahu waliyu tawfiqa, wassalamu ala man ittaba alhuda.